Naam, karibu tena Masanja TV. Jina langu naitwa Morris Mwangona nikiwa mdodosaji wako ambaye nakupa dodosa za matukio mbalimbali yanayotokea 255 Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni siku nyingine tena Mungu amezidi kubariki na kuweza kunipatia nguvu kuweza kukupatia dodosa za matukio mbalimbali kutokea hapa jijini Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Moja kwa moja nikupeleke, nimeweza kuzungumza na mchungaji ama mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji huyu, sio mchungaji kumradhi, anafahamika kwa jina la Joel Lwaga ambaye anatumia Instagram yake kwa jina la Joel Lwaga _official. Inasemekana akaunti yake ya Instagram imedukuliwa ama imehakiwa na watu wasiojulikana. Nilipata kuzungumza naye kwa sababu kulikuwa kuna story nyingi tu nje na nje, watu wakiwa wanazungumza, inawezekana ikawa ni kiki ya kuweza kuleta albamu yake mpya, lakini pia labda kuna ugomvi baina yake yeye na wasanii ama watu mbalimbali wanaohusiana na muziki wake wa Injili. Kwa hiyo nimeweza kuzungumza naye kutokea hapa Masanja Television kuweza kujua, je, hiki kinachosemwa ama haya yanayozungumzwa ni kweli akaunti ya mchungaji ama mtumishi wa Mungu Joel Lwaga imeweza kuhakiwa ama imedukuliwa? Tumsikilize moja kwa moja kutoka hapa Masanja TV.
Halo.
Naam, mtumishi wa Mungu Joel Lwaga.
Ndio.
Habari yako bwana?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, maendeleo yako.
Mungu ni mwema, naendelea vizuri kaka.
Sasa
Ndio.
zipo taarifa zinazozagaa kuhusiana na akaunti yako ya Instagram kudukuliwa.
Ndio.
Nilikuwa naomba uthibitishe taarifa hizi kama ni za kweli.
Taarifa hizo ni za kweli kabisa. Ni za kweli kabisa kwamba akaunti yangu ya Instagram inayoitwa kwa jina la Joel Lwaga _official imehakiwa au imedukuliwa na watu wasiojulikana na wasiojulikana nia yao, lakini wameihack siku mbili zilizopita, juzi tarehe 26 majira ya kuanzia kama saa 12 saa 1. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba akaunti yangu imedukuliwa na haiko mikononi mwangu tena kwa sasa hivi, mpaka kwa muda ambao tutaweza kufanikiwa labda kuirudisha, lakini haiko mikononi mwangu na kila kinachoendelea kwenye akaunti yangu toka hiyo juzi tarehe 26 sihusiki nacho na wala hakinihusu kabisa.
Nimejaribu kuingia kunako akaunti hii ambayo imeandikwa Joel Lwaga _official ambayo ina 47.1K followers, ambapo sasa inavyoonyesha posti zako zote zimedeletiwa, lakini pia wamedelete pia hata wale ambao umewafollow wewe, yaani jamaa ameacha wale waliokufollow tu. Hujawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote?
Hapana, sija kutofautiana kupo. Binadamu duniani tunapoishi, Mungu ametupa tuna mapungufu. Kutofautiana kupo, hata kama pamoja na kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, lakini kutofautiana kupo. Lakini siwezi kusema nina bifu na mtu au nina ugomvi na mtu, na si wala sijajaribu kulihusianisha na hilo, kwa sababu naamini kabisa kwamba huyu ni mtu aliyekusudia tu kufanya ubaya. Lakini kuhusiana na kuwa na tofauti na mtu, huwezi pia kupendwa na kila mtu, lakini pia kutofautiana kupo, japo nina uhakika 100% naishi na watu vizuri na niko na watu vizuri kabisa.
Naam. Jitihada gani unazifanya ama unazikamilisha kuweza kuhakikisha akaunti yako inarejea kwa wakati, kwa sababu kumbuka una fans wengi kutoka sehemu tofauti tofauti na wanakufuatilia kupitia akaunti yako ya Instagram.
Naomba tu watu wajue kwamba ninafanya jitihada za kutosha, lakini sitakuwa sawa nikizitaja hizo jitihada, kwa sababu kumbuka nadili na watu ambao nao nikisema nafanya nini nao maana yake wanatafuta plan B. Kwa hiyo nisingependa kudisplay nini nafanya, lakini naomba tu watu wangu wanaonifuatilia kwenye Instagram, watu wote wanaofuatilia huduma yangu ambao wanapata updates zangu kutoka Instagram wawe wavumilivu katika kipindi hiki. Tunahangaikia ni siku mbili sasa hivi, hatujatulia wala hatujakaa chini, tunahangaika ili kuhakikisha kwamba akaunti inarudi na kila kitu kinaenda kama ambavyo watu walikuwa wamezoea.
Tumeshuhudia watu wengi wanadai mitandaoni ama ukishakaa na watu stories za hapa na pale, wanadai inawezekana ikawa ni kiki ambayo inakuja kumrudisha Joel Lwaga katika albamu yake mpya ya sasa. Unalizungumziaje hili? Unawaambiaje mashabiki ama watu ambao wana mawazo kama hayo kwamba inawezekana Joel Lwaga akafanya hivi ili kutengeneza kiki ya nyimbo mpya ama albamu mpya ambayo inakuja hivi karibuni?
Jambo la kwanza, na mambo matatu au manne ya kusema juu ya hilo. Jambo la kwanza, Joel Lwaga ni mtumishi wa Mungu, sio tu mwanamuziki. Joel Lwaga ni mtu aliyeitwa na Mungu. When God, Mungu, kwenye vision ya Mungu kuna provision. Kwa hiyo Mungu akikuita, Mungu ndo anajua jinsi ya kusikizisha masikio ya watu kile kitu ambacho anataka usikizishe. Si ujumbe wangu, siimbi ujumbe wangu, naimba ujumbe wa Mungu. Kwa kama ni ujumbe wa Mungu, yeye ndo anajua wakati gani na watu wangapi wafikie. Kama alikusudia wimbo au albamu ifikie watu watatu, itafikia watu watatu. Kama alikusudia nchi nzima, itafikia nchi nzima. Kama alikusudia dunia, itafikia dunia. Na yeye Mungu ndo akupanga. Kwa hiyo kama ambavyo sikuwahi kutafuta Hicho kitu huko nyuma ili kufanya watu wakamjua Joel Lwaga aliye sasa hivi, sioni sababu sasa hivi, nitakuwa wa ajabu sana. Lakini namba mbili, niseme kwamba mbali tu na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini mimi ni mwanamuziki niliyekamilika bro. Yaani sihitaji nyongeza ya kufanya vizuri. Nimekamilika. Mungu amenipa sauti, naweza kuimba, naweza kufanya vitu vyote kwa uzuri na kwa ustadi. Yaani kwa maana nyingine sio mtu mnayebumba au kutafuta kitu fulani. Kwa hiyo niseme tu kwamba na zaidi ya hapo, mimi ni mtu mwenye misingi. Mimi si tu mtumishi wa Mungu ambaye anatumika tu ametoka tu from nowhere. Mimi nina misingi, ni mtu ambaye ninamjua Mungu ninayemtumikia, nimekaa na Mungu kwa muda mrefu na najua Mungu anapotaka kufanya kitu na mimi. Kwa hiyo ni mtu mwenye misingi ambayo naijua nini nafanya, na hakuna chembe chembe wala sijawahi kuwaza na haitatokea kwenye maisha yangu au kwenye huduma yangu kuwaza kufikiria kufanya kitu eti kwa sababu kilete kiki ya kufanya mahali. Swala la kiki kwangu halipo kabisa. Anayetoa kiki ni Mungu. Mungu ndiye anayeamua kwamba watu wakujue wasikujue. Mungu ndiye anayeamua wimbo wako uende mbali usiende. Mungu ndiye hata kwa mfano watu ni mashahidi, watu wengi wamenifahamu au wamenisikia kupitia Sitabaki Nilivyo. Lakini nimekuwa na nyimbo nyingi kabla Sitabaki Nilivyo. Kwa hiyo ni Mungu yule yule aliyeruhusu hizi zisikie watu wachache, ni Mungu yule aliyeruhusu albamu ya Sitabaki Nilivyo isikie watu wengi, ni Mungu yule anaweza kuamua kufanya chochote. Kwa hiyo sisi ni vyombo mikononi mwa Mungu. Sina sababu ya kufanya kazi iliyo ni kazi ya Mungu.
Naam, asante sana. Unawaambiaje mashabiki zako sasa ambao wanaendelea kukufuatilia ama wanatamani tena kuweza kujua Joel Lwaga kuhusiana na swala hili la kuhakiwa ama kudukuliwa kwa akaunti yake ya Instagram? Unawaambia nini mashabiki zako ambao kimsingi wamekufuatilia na wanakupenda sana sana?
Kwanza niwape pole kwa yaliyotokea. Yanashtusha, yana kiasi fulani yanajeruhi mioyo na nafsi. Watu wengi wamejeruhika. Niwape pole sana kwa yaliyotokea, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba msamaha kwa haya yaliyotokea kwa niaba, kwa sababu hili jambo limetokea kwangu na sina namna ya kukwepa mimi kama mtumishi na mtu Mungu alinipa nafasi ya kusimama mahali aliponisimamisha. Niombe msamaha kwa yaliyotokea na niwape pole sana, lakini pia niwashukuru sana kwa sababu tangu hili jambo limetokea watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wengi wengi sana, nchi nzima na hata nje ya nchi, wakinipigia simu wakitaka kujua nini kinaendelea, wakinitia moyo, wakinipa pole, wakionyesha jinsi gani bado wako na mimi, bado wamesimama na mimi na bado wanaendelea kuniombea. Kwa hiyo nishukuru kwa maombi, lakini pia ninaomba waendelee kuniombea zaidi, kwa sababu hii ni alert kwamba ni kweli tunahitaji kuomba, ni kweli tunahitaji kuomba, kwa sababu huduma si lele mama. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuniombea, waendelee kusimama pamoja na mimi. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anaenda kuvifanya, na waone tu ni sababu mojawapo ya Ibilisi, ni hila ya Ibilisi kutaka kunitikisa, lakini niwaaminishe kwamba hajafanikiwa kunitoa kwenye mstari ule ambao Mungu amekusudia. Bado tutaendelea kufanya mengi, bado kuna vitu vingi vizuri vinakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili shetani aibike katika hili.
Masanja Television, we do gospel.